Jambo wandugu wapenzi, Yoane 8:15 hata 18 inasema, ninyi mnahukumu kwa namna ya mwili, mimi si hukumu mutu, lakini kama nina hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa sababu mimi si peke yangu, lakini ni mimi na Baba aliyenituma. Na tena katika Torati yenu imeandikwa, ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ni mmoja mwenye kujishuhudia mwenyewe, na Baba aliyenituma ananishuhudia. Kuna hukumu mbili hapa. Kwanza ya uongo kulingana na mwili, na ya pili ya kweli kulingana na Mungu. Wafarisayo siku zote walihukumu kulingana na mwili. Basi hivi walio wa mwili hawawezi kupendeza Mungu. Walihukumu tu kwa macho, sawa sawa na haki yao yalikuwa ya nje tu. Hukumu ya Bwana ilikuwa kweli kwa sababu yeye ni kweli. Yesu hakuwa peke yake katika hukumu yake, alikuwa pamoja na Baba na Baba alikuwa pamoja na yeye. Yoane 8:29. Washuhuda wawili walihitajiwa kutimiza sheria ya Musa. Yesu ni mmoja na Baba ni mmoja, mmoja na mmoja ni wawili kwa jumla. Sasa mawazo. Tumesikia maneno yake, tumeziona kazi zake, sasa tunao ushuhuda wake. Wandugu wapenzi, hii ni hukumu ya kweli. Amina.